وصف النبي المصطفى بحر السماحة والصفاء، وصف النبي المصطفى.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Amma ba'd, karibuni tena katika kipindi chetu. Baada ya kupata mapumziko mafupi, tuendelee nacho tulikuwa tukielezea kwamba Mtume SAW akiuliza masahaba, moja ya approach yake ya kufundisha ilikuwa ni ya kuuliza maswali. Siku nyingine tukasema kwamba aliwahi kuuliza masahaba, mnamjua ni nani muflis? Masahaba akawa akieleza kwamba muflis ni mtu asiokuwa na dirham wala fedha, na yeye akawaeleza kwamba muflis ni yule ambaye amekuja na thawabu nyingi yaumul kiyama, na si masuala ya pesa tu, lakini amemshutumu mtu fulani, amemtukana mtu fulani, amekula mali ya mtu fulani, amefanya makosa mengi sana, kisha akawa akichukulia mema yake akipewa hao watu, na akawa ameenda kwa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa hana lolote na akaingizwa motoni. Pia siku moja aliwauliza masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, mnamjua manil ghina, mnamjua ni nani tajiri? Masahaba akasema tajiri ni yule mtu ambaye ana fedha, ana madhahabu, ana makila kitu. Akamwambia lakini alghina alghina nafs, utajiri si utajiri huo wa material, bali ni utajiri wa nafsi. Hapa kuna mambo tunajifunza katika visa hivi. Tunaposoma mambo mbalimbali, kuna mambo ambayo watu wanafahamu duniani, kuna ile common understanding ya kila kitu. Kwa mfano, ukimuuliza mtu utajiri, ukimuita mtu hata mtoto mdogo, ukisema babako tajiri maana yake nini? Atakwambia babangu ni tajiri kwa sababu ana gari, ana pesa, ana nyumba. Hii inaitwa common understanding, na hii inaitwa universal agreement, yani ni agreement alghumumiyat ya kiujumla sana. Watu wote wanakubali kwamba utajiri ni kuwa na pesa nyingi, kuwa na gari nyingi na kuwa na watoto ama nyumba. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anataka kuwafundisha watu teaching ambazo ni related, teaching ambazo ni absolute. Teaching ambazo ni related, kuna vitu ambao tunakubali ni nzuri moja kwa moja, ndio tunasema hiyo ni universal, na kuna zile ambazo ni related. Kutokana na dini, kutokana na imani kwa saidi ya Mwenyezi Mungu, Mungu anamtambua tajiri ni yule mtu ambaye anatosheka na alichokuwa nacho hata kama ni kidogo, huyo ndo tajiri. Na wasokuwa Waislamu ama watu wengine wanaelewa utajiri ambao ndio kila mtu anafahamu ni kuwa na pesa nyingi. Sasa Mtume anataka kuonesha utajiri ni mind, ni philosophy ilikuwa katika mind. Kwa maana ya kwamba mtu mwingine anaweza kuwa hata na mamilioni ya pesa lakini bado hariziki, kwa maana ya kwamba hajajua utajiri ni nini. Na mtu mwingine anaweza kawa na mamilioni ya pesa lakini kichwa kinamuuma, ana stress, ana maumivu ya kichwa, ana pressure, halali. Kwa nini? Kwa sababu roho yake haijatulia. Sasa huyu mtu kwa mujibu wa hadithi ya Mtume inaonyesha huyu mtu ni maskini. Ni maskini si kwa maana hana pesa, ana pesa lakini ile pesa hazifurahii. Ndio Mtume akasema utajiri ni wa nafsi, kwa maana kwamba kama una mamilioni ya pesa na moyo wako iko katika hali ya kurizika, umekaa kimya, una enjoy life kwa pesa zako, wewe ni tajiri. Kama una pesa kidogo na unapata riziki yako ya halali, unarizika, basi huo ni utajiri na si kulundika mapesa na hali ya kuwa mapresha ndio yanakuandama. Pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwa reward. He was rewarding and appreciating positive behavior. Alikuwa akiwalipa malipo mema wale watu wenye kumfanyia jambo jema ama wenye kujibu kitu akiuliza ama yani kitu kizuri. Mtume alikuwa akitoa positive reward. Na katika psychology wanavyosema reward, watu wanaelewa kwamba malipo si lazima yawe pesa. It's not in form of tangible things like money, paper or coins. Malipo si lazima yawe pesa. Malipo inaweza ikawa kitu kinagusika kwa mkono ama kisichogusika. Katika watu wa education wanasema mwanafunzi anapofanya excellent katika mtihani, wanasema unampa positive reward. Reward inaweza katika form mbili. Concrete. Concrete kitu ambacho unataja, unakishika. Malipo ambayo unaweza kushika. Kwa mfano certificate. Mtoto amefanya wa kwanza ukampa shahada ya kwanza, huyo tunasema umempa reward ambayo ni concrete, ambayo unaweza kuishika. Ama ukampa pesa, hiyo ni concrete. Lakini kuna malipo ambayo ni abstract, ambayo huwezi kuyataja, huwezi kuyashika kwa mkono. Kwa mfano, unamwambia mwanafunzi wonderful, well done, umefanya vizuri vizuri sana, endelea hivyo hivyo. Hizi ni malipo za mdomo, za oral, ambao huwezi kuzishika. Na Mtume swalla sallam alikuwa akiwalipa masahaba zake, akiwapa reward. Reward kwa mfano, Ibn Abbas radhiallahu anhu, Mtume swalla sallam alimuuliza swali na Ibn Abbas akajibu. Na siku zingine Mtume swalla sallam alimuomba Mtume maji ya kutawadha. Mtume alikuwa anatafuta maji ya kutawadha, Ibn Abbas akachukua ile kikopo akatengeneza akakiweka hapo. Mtume sasa akauliza, nani ameleta hii maji? Nani ametengeneza hii ablution, hii nani, chombo cha kutawadhia? Akasema ni Ibn Abbas. Mtume sasa akasema, Allahumma faqihu fi din wa alimu ta'wilahu wa tafsir. Ewe Mwenyezi Mungu, mfahamishe huyu katika dini na umfundishe tafsiri, yani mpe elimu na umjalie awe na ufahamu wa kuelewa dini. Kwa hiyo unaona hapo Mtume amemlipa Ibn Abbas kwa kumpa dua. Hiyo dua ni malipo ambayo hatuyatachi, lakini atakapoingia janna ni malipo ambayo atakuwa ameyapata baada ya kufanya matendo mema. Na Mtume swalla salam alikuwa akitoa mifano inaendana na topic. For example, alikuwa akiuliza mifano na huku akiwauliza watu kama wanaielewa hizo story. Kwa mfano, anasema Mtume swalla salam, significance of the prayer which has a metaphor. Mtume swalla salam alitoa mfano akasema, mtu ambaye anaswali swala tano anaweza kupatikana na athari ya uchafu katika mwili wake. Akasema mto, kuna mto ambaye mtu huyu anaingia mara tano katika ile mto. Ametoa mfano wa mto akasema huyu mtu anaamka kila siku anaenda pale, anaingia, anarudi, anaingia mara tano kwa siku, atapatikana na athari ya uchafu katika mwili wake. Masahaba akasema hapana. Akasema basi mtu ambaye anaiswali, hii hadithi katika Bukhari katika Mawaqit hadithi ya 6, na Tirmidhi pia amepokea katika mlango wa adab page namba 80. Akasema basi vile vile na mtu ambaye anayesali mara tano kwa siku hawezi kubakiwa na dhambi ama uchafu, kwa maana kwamba purification ya prayer, usafishwaji wa swala kwa kutumia sala na udhu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifundisha watu kwa practice. Kwa mfano, alimuona kijana mmoja mdogo katika hadithi ambayo amepokea pia vile vile Ibn Majah na katika mlango wa Tahara hadithi ya namba 24, na Abu Daud katika mlango wa Tahara na hadithi namba 73, na Ibn Majah pia katika Zabain hadithi ya namba 6. Huyu kijana alikuwa anafanya skinning, wanaita skin ni ile kumchukua mnyama, kama unakata ile ngozi unachuna ile ngozi. Mtume akamwona anavyofanya anakosea, akamfuata yule kijana akamwambia lete hiyo kondoo, akamshika akaanza kumchuna ile nani vizuri. Alipomchuna vizuri akasema yule kijana, hivi ndio inavyofanywa, hivi ndio inavyofanywa hiyo kuchuna. Kwa hiyo yule kijana alifanya kwa practical, na yule kijana akaona Mtume anavyofanya na alielewa. Na Mtume swalla sallam anatumia pia njia nyingine ya kuchora ambayo tunaipata katika hadithi ndefu sana. Hii hadithi nitakuja kuizungumza separate, lakini nataka tu kuchukua kipengele. Mtume sasa alikuwa akitumia kuchora katika kudraw. Kwa mfano alipokuwa akieleza masahaba akasema hadhihi sabil wa hadhihi hadha sabili wa hadhihi subula, hii ni njia yangu na hizi ni vijiajia. Kisha akawasomea aya inayosema wa anna hadha sirati rabbika mustaqima fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, na hii ni njia yangu, wa anna hadha sirati rabbika mustaqima, na hii njia yangu ambayo ni ya Mola wenu pia, fattabi'uhu, basi muifate, wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, na msifate vijiajia vikawapoteza katika njia ya Mwenyezi Mungu. Hii ni sura ya 6 aya 153. Kwa hiyo hii inasaidia kumbukumbu ya muda mfupi kukaa katika muda mrefu, kwa sababu mtu anakaa anakumbuka, anasema Mtume alikuwa akizungumza firqa zitakazotokea, amechora njia moja refu sana, Akasema hii ni njia yetu ambayo inakupeleka straight path to God, inakupeleka kwa Mwenyezi Mungu, na hizi zinatoka pembeni pembeni, hizi ni njia za shetani, msizifuate, zinakutoeni. Na watu wanaofanya mathematics wanajua parallel lines, kwa sababu kuna watu wanasema njia ndefu zinaweza zikawa nyingi. Kuna watu wanaleta hii hoja. Kuna watu wanakuambia mi dini yangu ni dini fulani, lakini njia yangu imenyoka pia, na hii ya kwa Kiislamu imenyoka, na hii ya mtu fulani kanyoka. Lakini tunawajibu, tunawaambia parallel lines never meet, mstari ulionyooka always haikutani. Kama wanavyosema njia zetu zote zimenyooka na Mungu wetu ni mmoja, tunasema tunakutania wapi? Kwa sababu characteristics ya njia iliyonyooka hazikutani. Njia imenyooka kama inaenda namna hii itaenda namna hii, huwezi kusema inakutana hivi, hakuna, itanyooka mpaka mwisho. Sasa ipi inaenda kwa Mwenyezi Mungu? Haziwezi kawa njia 4 5 zimenyooka ziende kwa Mwenyezi Mungu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akachora njia moja tu iliyonyooka, zingine zote akazichora kwenda pembeni, kuonesha kwamba njia iliyonyooka na kupeleka kwa Mwenyezi Mungu ni moja na si njia nyingi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwauliza masahaba wake kuandika, akiwataka masahaba wake wawe ni wenye kuandika wakati anafundisha. Utaona kwanza mwanzo wa wahi Mtume sallallahu alaihi wasallam alinyima masahaba kuandika hadithi especially. Kwa nini? Sababu ilikuwa ni moja ya njia yake ya kufanya watu waweze kuhifadhi na kuipreserve dini ya Mwenyezi Mungu, kuhifadhi Qur'an na Sunna. Kama Mwenyezi Mungu alivyoita Sunna ni hikma, amesema katika Qur'an, amewateremshia kitabullahi wal hikma, hikma ni Sunna. Kwa hiyo alikuwa akataza mara mwanzoni mwa wahi, Mtume aliwaambia masahaba msiandike. Kwa nini? Alikuwa anatumia approach ya memorization approach ya kuhifadhi. Masahaba kwa wamehifadhi. Baadaye akawa anawaambia andikeni. Na hiyo hadithi imepokewa na Abu Daud katika mlango wa Adab, volume number 6. Hiyo hadithi Mtume sasa anasema bind knowledge by writing, yani kusanyeni elimu kwa kuandika, yani compile ile elimu, kusanyeni elimu, chukueni elimu, ifanyeni elimu iwe ngumu kwa kuandika. Kwa maana kwamba unavyoandika kwanza umesoma, alafu tena unaandika mara ya pili, inakaa kwenye kichwa kwa muda mrefu. Hii hadithi nyingine ambayo nilikuwa nataka niiseme ni ndefu na ina mafunzo mengi. Mtume sallallahu alaihi wasallam sahaba zake wanatusimulia, wanasema khatabana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khutbatan wajilat minha alqulub. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja ametusomea khutba ambayo paka moyo wetu ukatetemeka, wazafarat minha aluyun, mpaka macho yetu yakatoa machozi. Fakulna ya Rasulullah, na tukasema ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kaannaka mau'idhatun muwaddi, ni kana kwamba hii mawaidha ni ya kuaga, farewell, ni ya kuondoka, yani unaondoka, ajali yako imefika. Fa usina, Mtume akasema usikum bitaqwallahi azza wa jalla wa sam'i wa ta'a, na usieni na kumcha Mwenyezi Mungu na usikivu na taa na taa. Wa in ta'ammara alaykum 'abdun habashiyun man ya'ishu minkum umran fasayara fihi ikhtilafan kathira fa alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i al-mahdiyyin rashidin min ba'di najju 'alayha min nawajid.
وصف النبي المصطفى بحر السماحة والصفاء.
للرسل طه الخاتم، وعلى النبوة خاتم، من الغيث الهطول، روحي في ذات تلك اليدي.
وصف النبي المصطفى